Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Kelvin Fidelis, natokea kanda ya Dar es Salaam, nasoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tunapenda kuchukua fursa hii kushukuru uongozi wa TMCS Taifa kwa kutuletea hii semina kuu ya taifa kwa vijana wa chuo. Kwa kweli ni semina ambayo tunajifunza mambo mengi, tunachota neema, tunachota maadili na vitu mbalimbali. Katika semina hii tumeweza kujifunza afya ya akili ambayo inatusaidia na kujenga sisi vijana katika maisha yetu ya baadaye huko mtaani na pale chuoni ili tuweze kuishi vizuri. Vile vile tumeweza kuchota maadili ya kanisa ambapo ni siku ya kwanza tumeweza kugusia zaidi ni mtaguso wa Vatican, tukapata mafundisho ya kanisa, tukaonyesha jinsi gani kanisa lilivyoweka sheria zake na jinsi lilivyofanya kazi. Napenda kushauri uongozi wa TMCS Taifa waendelee na makongamano haya kwa sababu yanaendelea kuwajenga vijana kimaadili na kiakili zaidi. Asante.
Tumsifu Yesu Kristu. Naitwa Agnes Derrick, natokea kanda ya Dodoma, Chuo Kikuu cha Dodoma. Kiukweli nimefurahi kwa siku ya leo, na kuanzia juzi tulivyoripoti katika kongamano letu hili la 16 la TMCS, kuna vitu vingi ambavyo nimeweza kuvipata. Ukiachana tu na mababa kutuelezea kuhusiana na faida nyingi za kiroho au vitu vingine vya kiroho, pia inatujenga. Kama leo tumepata semina ya afya ya akili, tulikuwa tuelewe, tulikuwa tujue kama wengine tuna matatizo ya akili, lakini pia tunaelewa. Kwa hiyo ningependa tu kuchukua nafasi hii au kuendelea kuwakumbusha vijana wenzetu kwamba makongamano kama haya mengine yakitokea wajitokeze. Makongamano ni mazuri sana, yanatuinua kiroho, yanatuinua hata pia yani katika mambo mbalimbali. Makongamano haya ni mazuri sana. Kwa hiyo natoa wito kwa vijana wenzetu wengine, mwakani makongamano kama haya yakitokea waje kwa wingi. Tumsifu Yesu Kristo.
Naitwa Achilleus Kiwanuka Emmanuel, ninatokea TMCS kanda ya Ifakara, chuo cha Mtakatifu Francisco Fuches. Nipo hapa kwenye kongamano la 16 la TMCS hapa Dodoma. Ninapo vitu viwili tu ambavyo vimenifanya niendelee kutamani kuwa kwenye kongamano na kuhudhuria makongamano mengine yajayo. Cha kwanza ni mwamko wa vijana, vibe. Yaani kwenye kongamano vijana ni wachangamfu muda wote, kila mara watu wanacheza, wanafurahi, kila kijana unayemuona amechangamka. Hii inanifanya niwe na nia ya kuendelea kuwepo kwenye kongamano na kuhudhuria makongamano mengine, kwa sababu na mimi kama kijana natamani niwe naungana na vijana wenzangu na furahi pamoja nao. Lakini jambo la pili ni mada zinazofundishwa. Yaani wanakuwepo wataalamu mbalimbali wa mambo tofauti ya kijamii na ya kiimani ambayo yanatujenga na yanatufanya tunakuwa vijana watakao kuwa na faida hapo baadaye katika imani yetu, lakini hata katika jamii. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Dennis Mrema, ni mwenyekiti wa TMCS FM Family nikitokea kanda ya Dar es Salaam. Ninafurahi sana kushiriki kongamano hili la 16 TMCS Taifa linalonogeshwa na kauli mbiu kijana kama mwanga wa matumaini kwa vijana wenzake na dunia nzima. Nimefurahi sana kwa kuwa siku ya jana tuliweza kujifunza mambo mengi. Tuliweza kuangazia swala la hati zile za Mtaguso wa Pili wa Vatikani, hasa hati ile ya Mwanga wa Mataifa, kwani mojawapo ya hati ya kichungaji kuhusu kanisa. Katika hati ile tuliangazia namna gani nafasi ya kanisa katika uinjilishaji wa walei na walei nafasi yao katika kanisa, tukitazama mambo mbalimbali yanayohusiana na uongozi wa kanisa na masuala mengine. Hivyo tulishirikiana mengi, tukajadili mengi, hakika tukajifunza mengi. Leo ikiwa ni siku ya pili ambapo tumeendelea kujifunza mambo mengi, hasa masuala ya afya ya akili na masuala mengine ambayo yanaendelea kutuimarisha na kutujenga. Hakika kongamano hili ni fursa kwetu sisi vijana kuendelea kufurahia haya matunda ambayo ni miongoni pia mwa tunapoelekea jubilei ya kuu ya mwaka 2025 ambayo ni jubilei ya matumaini. Hivyo ni sehemu pia ya tuendelea kuchangamotishwa kama vijana, tuendelea kukongamanika na kuendelea kushirikishana yale ambayo ni ya msingi yanayotujenga. Hakika sijajutia kuja Dodoma, naendelea kujifunza mengi, kila kitu, na watu wengi wanafurahia.
na tunamshukuru sana Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Neema Matias Ndalawa, nimetokea jimbo la Dar es Salaam, ninasoma chuo cha CBE. Mimi nimefurahi kuja kuungana na wenzangu vyuo mbalimbali katika kongamano hili la 16 ambalo limefanyikia Dodoma. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu, mimi mwenyewe imenitia hamasa na siku nyingine hata kama nikimaliza chuo itabidi nirudi tena, nirudi nije nijifunze zaidi. Mimi kama kijana, kile kilichonifanya niwe na hamasa kuja katika kushiriki katika makongamano mbalimbali, cha kwanza kabisa nimejifunza vitu mbalimbali, hasa mimi kama kijana, na kwenda kuwafundisha wengine ambao hawajaweza kufikia hatua ambayo mimi niliweza kuchukua hatua ya kuamua kuja kushiriki katika makongamano haya. Cha kwanza kabisa nimejifunza afya ya akili, namna ya ku maintain nikiwa katika hasira, nikiwa katika wasiwasi, nikiwa katika mawazo, nina uwezo wa kumeneji hasira zangu. Pia ninawashauri vijana wenzangu, fursa kama hizi mnapopata mkiwa katika vyuo mbalimbali, msizidharau. Tumsifu Yesu Kristo. Nawapenda katika jina la Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ni Sister Mary Janet Kavishe. Shirika langu ni Holy Spirit Sisters. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu kushiriki kongamano la 16 la kitaifa ambalo limekujumuisha vijana kutoka katika vyuo mbalimbali Tanzania, lakini kutoka katika vitivo mbalimbali ambao tunaweza tukasema ni vijana wabobezi au wabobevu kutoka katika vyuo mbalimbali. Tunasema tumekusanya wasomi kutoka katika mazingira mbalimbali ya Tanzania, lakini cha kumshukuru Mungu pia tunao vijana wasomi wengine kutoka Kenya ambao wamekuja kuwakilisha wenzao. Watu tunaweza tukasema kwa mwaka huu taifa au kanisa liko hapa Dodoma. Kwa namna ya pekee katika kongamano hili la mwaka huu wa 2024, vijana wanajifunza mambo mengi ambayo yanaweza kuwajenga wao na jamii. Kwanza kuwatengeneza wao kuwa watu ambao ni wanaifaa jamii au wanaweza kaitengeneza jamii ambayo tunaitaka sisi, lakini sio tu jamii, kanisa ambayo tunalitaka sisi. Kwa mfano, vijana wamejifunza namna ambavyo mtu anaweza akawa na ugonjwa wa akili au matatizo ya afya ya akili na asijitambue. Kwa hiyo kwa kipindi hiki au kwa mwaka huu vijana wamejifunza vitu vingi sana, lakini hususan kwa namna ya pekee kitu ambacho kimeikumba jamii kwa kipindi hiki au kwa miaka hii, ambapo pia kimekuwa ni tatizo kubwa kwa jamii, afya ya akili. Ni jambo ambalo kwa kweli la kumshukuru Mungu, na tunawashukuru wale ambao wameandaa mada za mwaka huu kwa namna ya pekee jambo hili au mada hii ambayo ni inahusu afya ya akili. Afya ya akili jambo ambalo linaisumbua sana jamii. Watu tunaamini kwamba vijana kwa kujifunza haya wataenda kufanya vizuri zaidi kwenye vyuo vyao, lakini pia kwenye jamii, kwa sababu vijana wanaandaliwa vyuoni na baada ya hapo tarudi kwenye jamii kwenda kuitengeneza jamii ambayo tunatamani jamii iwe jamii nzuri ambayo inajielewa na kujitambua. Kwa hiyo katika hili tunaamini kwamba vijana wataenda kuwa na mabadiliko chanya katika maisha yao, lakini katika maisha ya jamii, tukianzia katika vyuo ambavyo wanasoma na mwisho wa siku basi katika jamii ambayo wataenda baada ya kusoma. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa majina naitwa Frateri Julian Moses Kangalawe, niliye wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, na kwa sasa nipo mwaka wa kichungaji baada ya kusoma miaka yangu mitatu ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Na kwa muda huu tumekuja katika kongamano hili la 16 la TMCS kitaifa. Na kongamano hili linahusisha wana TMCS, vijana wa Katoliki, wana vyuo vikuu na vyuo vya kati. Sasa kuna faida na umuhimu kwa vijana kushiriki katika makongamano haya yanayoandaliwa na Mama Kanisa. Hivyo kuna umuhimu mkubwa kwa kijana kama grupu na kwa mmoja mmoja, na umuhimu huo tunauweza tukauelezea. Kwanza, wanapata mafundisho yanayojenga imani zao, mafundisho ya kanisa, uelewa Wanapata uelewa katika mafundisho hayo ya kanisa, lakini pia inakuwa ni nafasi mojawapo ya kukutana na vijana wenzao, kubadilishana labda utaalamu wa vitu fulani fulani katika maisha. Hivyo tunatoa wito na msisitizo mkubwa pale ambapo wanapata nafasi ya kupata makongamano kama haya waweze kujitokeza kwa wingi, kwani yana faida kubwa sana kwa kijana Mkristo Mkatoliki katika kuimarisha na kujenga imani yake. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Rita Pesha, ninatokea chuo cha ufundi Arusha, nikiwa natoka kanda ya Arusha. Ninajisikia faraja sana kwa sababu hili ni kongamano langu la 4 na ninaendelea katika ujana wangu, siwezi nikaacha kuhudhuria makongamano kama haya kwa sababu yana umuhimu sana. Kwanza yanajenga mimi kiimani, lakini pia napata kufahamu watu tofauti tofauti, na kila mwaka kuna watu tofauti ambao wanaingia hasa katika lika la ujana. Lakini pia moja ya sababu kubwa inaonifanya tofauti na kujikuza kiimani nije hapa kwenye makongamano. Hamna faraja kubwa na thamani kubwa kama ukiwa unachangamana na watu wa lika lako. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu atamani sana kuja kwenye makongamano, anafika uzeeni akiona vijana wanakuja anatamani. Lakini mimi binafsi ninafurahia katika kila stage ninayopitia ndani ya maisha yangu kuisimamia na kuichangamkia, kwa sababu ninaamini kuna siku nitakuwa mzee, lakini kuna siku nilikuwaga mtoto. Kwa sasa nipo katika umri wa ujana na mimi nimefurahia sana kujumuika na vijana wenzangu hasa wa rika langu, kwa sababu tunakuwa tuna common thing ambayo tunaweza tukashare despite kiimani, lakini pia kuna mambo mengi ambayo tunayapata hapa. Kuna watu wengine ndo mwanzo wa kujenga connection tofauti tofauti. Nimesema ni kongamano langu la 4, lakini sikuwahi kufika Dodoma na sikutegemea kama nitafika Dodoma. Leo nipo Dodoma. Kwa hiyo ninaamini nitapata watu ambao ni wenyeji, watanielekeza, nitaelewa vitu tofauti tofauti ambavyo viko hapa, lakini unaweza ukajikuta hata siku moja umepata kazi hapa ukapata sehemu ya kufikia. Kwa hiyo ninafurahia sana na ninajivunia makongamano yote ambayo mimi naweza kufika au ambayo nimeweza kufika, na nitaendelea. Kwa hiyo ni mwendelezo wangu, haimaanishi nimemaliza shule. Katika ujana wangu nitautumia na nitaendelea kukua kiimani katika makongamano yangu. Asante.
Sifu Yesu Kristu. Kwa majina anaitwa Frateli Haruni Nanyambe, ni mseminari wa Jimbo Katoliki Mtwara, nasoma katika seminari kuu ya Bikira Maria Malkia wa Malaika Kibosho iliyoko Jimbo Katoliki Moshi. Basi kwa nafasi hii nipo katika kushiriki kongamano la 16 la TMCS Taifa. Kwa jinsi namna kongamano lilivyo, ni kongamano zuri, limeratibiwa vizuri na lina faida kubwa kwa vijana, hasa vijana wa sasa. Kwa kusanyiko hili la kongamano 16 la hawa vijana linaweza kuwasaidia hawa vijana kuwa kweli mwanga kwa vijana wenzao, kwani limeweza kukusanya vijana wengi wa kutoka majimbo mbalimbali ya hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kumbe kwa kusanyiko hili linaweza kusaidia kutoa mwanga kwa vijana wengi waliopo katika majimbo yetu ambao hawajafanikiwa kuja, kwa mafundisho mazuri ambayo yanatolewa hapa na walimu wabobezi katika kada tofauti tofauti ambazo kwazo wanatumia kutoa ujuzi wao na elimu yao. Kwa hiyo kumbe ni sehemu pia ya hamasa kwa vijana wengine yanapotokea makongamano kama haya kushiriki, ili nao waweze kujifunza mambo haya, wasikubali tu kusimuliwa. Wakipata nafasi basi washiriki, wajifunze, kwani ni vitu vizuri na vinaamsha imani kwa vijana, na vijana ndio nguvu ya kanisa. Kwa hiyo kumbe kama vijana wataamka, basi kanisa litaamka na imani Katoliki itasimama. Nashukuru sana, asante sana.